Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kilumbe Ng'enda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kusimika mifumo ya kielektroniki wa mipaka e-border ambayo inasaidia katika kudhibiti wageni wasio na sifa kabla hawajaingia nchini. Kwa kutumia mfumo huo, serikali imefanikiwa kuwazuia kuingia nchini kwa sababu mbalimbali jumla ya wageni 1223 kwa kipindi cha kuanzia Januari 22 hadi Mei 24. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kufanya vikao vya kikanda, kimataifa na ujirani mwema kwa lengo la kupanga mipango ya pamoja ya kudhibiti uhamiaji haramu.
Mheshimiwa Sylvia Sigula, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru serikali kwa majibu mazuri, lakini pamoja na mipango hiyo mizuri na majibu mazuri, na swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiofichika, wananchi wanaoishi mipakani hasa mikoa ya pembezoni Kigoma, Rukwa na Katavi wamekuwa wakipitia unyanyasaji sana kwa kesi hizi za uraia na wengine ni raia. Je, serikali haioni sasa kuna haja ya kutoa mafunzo maalum kwa maafisa uhamiaji ili wananchi hawa wa pembezoni watritiwe vizuri bila kuwa na unyanyasaji, kwa sababu wengine wanapata kesi za uraia lakini kweli ni Watanzania?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sylvia kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wazo lake ni zuri, lakini hata hivyo tunao utaratibu wa kutoa mafunzo ama elimu kwa askari wahamiaji. Kwanza wanapoajiriwa wanapata mafunzo, lakini hata wanapopandishwa vyeo wanapata mafunzo na kuna refresher course mbalimbali ambazo wanapata wakati wakiwa wanaendelea na majukumu yao. Hata hivyo, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hoja yake ya usumbufu wa baadhi ya wananchi mipakani tunaichukulia kwa uzito mkubwa. Lakini lazima atambue kwamba kutokana na mwingiliano mkubwa uliopo katika maeneo ya mipaka ya nchi yetu, kuna umuhimu wa askari wahamiaji, maafisa wahamiaji na maafisa wa idara NIDA kujiridhisha juu ya watu ambao wanaweza kupata haki ya kuwa Watanzania, ili haki hiyo iweze kupewa kwa Mtanzania ambaye anastahiki badala ya kuweza kuwapatia watu ambao hawastahiki. Kwa hiyo tuta balance yote mawili kuhakikisha kwamba wale ambao ni Watanzania halali wanapata haki zao bila usumbufu, lakini vile vile tunasimamia kuhakikisha usalama wa nchi yetu unalindwa kwa kudhibiti wale ambao hawastahiki wasiweze kupata haki ambazo hawastahili.
Mheshimiwa Kavejuru Felix, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kumekuwepo na matukio ya wahamiaji wengi kukamatwa katikati ya nchi katika mikoa ya Morogoro, Dodoma, Mbeya. Je, serikali imekwisha fanya uchunguzi kwamba hao wahamiaji wanapita wapi?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wahamiaji hawa ambao wamekuwa wakikamatwa mara nyingi wanapita katika maeneo ambayo sio rasmi. Tutatambua kwamba nchi yetu ina mipaka, imepakana na nchi nyingi na maeneo ambayo mengine kwa kweli bado yana changamoto ya kuwadhibiti. Na ndio maana tunafanya jitihada mbalimbali ikiwemo kufunga mifumo hii ya kisasa ili kuweza kudhibiti, lakini kusaidia kuwezesha jeshi letu la uhamiaji kuweza kufanya doria za mara kwa mara. Tumekuwa tukiwezesha kwa kuongeza idadi ya askari, ajira mpya zinaajiriwa katika mwaka huu wa fedha, vile vile tumeomba mwaka uliopita, lakini magari kwa ajili ya kufanya doria na vitendea kazi mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaendeleza msako wa wahamiaji haramu. Lakini Mheshimiwa Spika, kama kwamba hiyo haitoshi, mtakumbuka wimbi kubwa la wahamiaji haramu hawa wanatoka katika nchi ya Ethiopia. Na hivi karibuni tumeamua kufanya mabadiliko ya utaratibu wa visa rejea kwa kuiondoa nchi ya Ethiopia kutoka katika nchi ambazo zinatumia visa rejea. Jambo hilo limesaidia sana kupunguza hili wimbi la wahamiaji haramu kama ambavyo nilieleza katika bajeti iliyopita kwamba kupitia maamuzi hayo tumeweza kuhakikisha kwamba tumepata wa Ethiopia ambao wangepita katika njia haramu zaidi ya 3500 ambao wamepita katika njia halali. Imetusaidia serikali kukusanya fedha zaidi ya dola 170,000. Kwa hiyo jambo hili pia limesaidia vile vile kupungua. Kwa hiyo mikakati ni mingi ambayo tunaendelea nayo kama nchi kuweza kudhibiti hali hiyo.
Mheshimiwa Waziri, kwa sababu wanatajwa kwa kuingia nchini bila vibali na wanaitwa uharamu, ukitaja nchi humu ndani, japokuwa kwako wewe unaendelea na hayo mambo ya uchunguzi huko, isije ikaleta hoja ya kwamba pengine nchi fulani ilikuwa inatajwa kwamba inaleta watu ambao hawaingii nchini hapa kihalali. Kwa hiyo nadhani jibu lako likae kwa hiyo jumla ili tuiondoe hiyo nchi kwenye hayo majibu yako. Mheshimiwa Kandege Josephat.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipatia nafasi. Mheshimiwa Spika, katika hali ya kawaida kumekuwa na ruhusa kati ya wananchi ambao wamekuwa wakisafiri kati ya Tanzania na Kenya, umbali fulani unaruhusiwa. Lakini kwa upande wa Kalambo imekuwa tatizo kubwa kweli kweli. Je, ni umbali gani ambao mwananchi kutoka nchi moja kwenda upande wa pili anaruhusiwa kusafiri bila shida? Kwa sababu wakati mwingine anaenda kufanya shughuli, labda anaenda kwenye msiba, kumekuwa na shida kubwa katika mpaka wa Kalambo.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kandege kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpe pole Mheshimiwa mbunge kwa wananchi wake kutokana na usumbufu ambao wanaupata. Nimhakikishie kwamba nitakapotoka hapa nitakwenda kulifuatilia jambo hili ili usumbufu huo usitokeze, kwa sababu hakuna tofauti kati ya watu wanaopakana, aidha wanapakana na Kenya au wanapakana na Rwanda au Burundi au DRC au kokote. Utaratibu wa sheria vile vile zinatoa ruhusa kwa wananchi kuweza kuingia na kutoka kwa vibali maalum katika maeneo ya mipakani.